Maisha yetu. Asanti, maana ni Mungu ambaye hautatuacha, umeahidi na hautatupungukia mpaka mwisho wa dahari. Mungu wetu, ahadi zako ni ndio na amina, ahadi zako ni za milele. We worship your name and we thank you. We give you the praise and we exalt you, Jehovah God. Hallelujah. Hallelujah. Lord, we thank you. Lord, we give you praise and we worship you. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mushangilie Bwana, tunamsifu, tunamtukuza. Thank you, Lord. He is good and his mercies endure forever. Amen.
Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima.
Hallelujah.
Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Ushindi wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima.
Hallelujah.
Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Kibali cha Bwana daima, milele daima, imenizunguka daima, milele daima.
Yes, Lord. Hallelujah.
Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Neema ya Bwana daima, milele daima, imenizunguka daima, milele daima. Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Ushindi wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima.
Hallelujah.
Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Upendo wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima.
Thank you, Lord. Asante Baba.
Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Amani ya Bwana daima, milele daima, imetuzunguka daima, milele daima.
Thank you, Lord. Asante kwa amani yako Baba. Hallelujah.
Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Furaha ya Bwana daima, milele daima, imenizunguka daima, milele daima.
Yes, na ndio nguvu zangu.
Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Ushindi wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima.
Hallelujah. Sitashindwa.
Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima. Amani ya Bwana daima, milele daima, imenizunguka daima, milele daima.
Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah.
Mkono wa Bwana daima, milele daima, umenizunguka daima, milele daima.
Hallelujah. Lord, we worship you. Lord, we praise you. Lord, we thank you. Asanti kwa ushindi wako. Asanti kwa mkono wako kuwa juu yangu. Asanti kwa mkono wako kunizunguka. Sitashindwa katika vita, sitanyauka, sitaangamia, maana uwezo wako uko pamoja nami siku zote. Unanizunguka na ukuta wa moto, unanizunguka na magari ya moto, unanipigania katika hali za maisha, hali za vita zangu zote. Unanipa hekima na maarifa, Jehovah God. Asante kwa kunipa kibali mbele zako. Asante kwa kunijalia nikukaribia Bwana. Asante kwa amani yako katika maisha yangu Jehova, maana ni Mungu ambaye unaamuru kuwe na amani. Unanenea moyo wangu kuwa na amani hata wakati kuna dhoruba, wakati kuna upepo mkali, unanenea moyo wangu kuwa na amani. Therefore I thank you and I bless your holy name. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Hallelujah. Yes, Lord.
Imba wewe, wewe Mungu unayeweza. Twaimba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Pokea sifa, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unastahili, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Pokea sifa, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 Yesu, unaweza, unaweza, Baba, unaweza, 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 Yesu, unaweza, unaweza, Bwana, unaweza, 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 Yesu, unaweza, unaweza, Baba, wainua, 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 Yesu, wainua, wainua, Baba, warejesha, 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 Yesu, warejesha, warejesha, Bwana, wasamehe, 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 Yesu, wasamehe, wasamehe, Bwana, twakiri wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Tunakupenda wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 Yesu, unaweza, unaweza, Bwana, unaweza, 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 Yesu, unaweza, unaweza, Bwana.
Yes, Lord. Unaweza. Unaweza Bwana, tunakuinua na tunakutukuza. We bless you, we worship you. Unaweza, unarejesha, unaokoa, unainua Bwana. Ni wewe peke yako unayasamehe Bwana. Tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakuinua Bwana wa majeshi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna upendo kama wako Jehovah God. We bless you, Lord.
Oh, thank you, Lord.
Hallelujah. Tutakualika pastor ili aweze kututia neno na yes, it is right and fitting. Amen. Karibu sana. Hallelujah. Hallelujah. God bless you too. Amen.
Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All right, turn to your neighbor, mpatie smile nzuri kwa sababu it's a new day. Amen. Na Bwana anatenda jambo jipya. Amen.
Yes.
Bwana hasimami mahali moja, yeye huwa anatembea kila wakati. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo hata siku ya leo anatembea ndani ya mioyo yetu. Praise be to God. Basi tumfurahie Bwana one more time tunapo shukuru kwa sababu ya wema wake. Amen, amen. Twaweza kuketi. Twaweza kuketi. Tuna furaha kubwa kwa sababu ya kupata nafasi ya kukusanyika mara tena katika nyumba ya Bwana. Ni jambo ambalo si la kuchukulia hivyo tu. Tuwashukuru pia kwa sababu ya wale walio manyumbani wanaoweza kutufuata kwa mtandao. Bwana Mungu wetu amekuwa mwaminifu. Tungali tuwaendelea vizuri katika safari yetu ambayo tuliandaliwa na Bwana, na tuwashukuru Bwana sana kwa sababu ya siku hii. Kwa hivyo tualika kila mmoja, hata walio katika mtandao. Tunashukuru hasa kwa sababu ya wale ambao wanaunganika nasi kutoka nchi za ng'ambo, wanaoelewa lugha ya Kiswahili.
Twajua ya kwamba Bwana Mungu anawabariki. Bwana asifiwe sana. Basi tuwataka tuendelee na neno la Bwana. Kuna mambo ambayo tumeshayazungumza, mengine tutayagusagusa kwa sababu ya kuunganisha na tusije tukawe ni kama tunaanza nusu. Wiki iliyopita tulisoma sana katika maandiko na hasa tulichukua muda wa kwenda polepole kupitia kitabu cha Mwanzo mlango wa 22. Na unakumbuka vile ambavyo katika chapter hiyo vile Abraham alivyochukua mwanawe akampandisha mmojawapo ya milima katika nchi ya Moria, na maandiko inasema ya kwamba alikuwa ameamua ya kwamba ataweza kumtoa dhabihu ya kuteketezwa kwake Bwana kama ishara yake ya kutii au kama kutii kwake. Lakini Bwana Mungu, hilo silo lililokuwa wazo lake la mwisho. Alikuwa na wazo ya kwamba hata ruhusu Abraham aweze kumuua mwanawe, lakini alikuwa na mpango apeane ahadi. Na ahadi ambayo tuwaitoa hapo katika wakati huo ambapo Ibrahimu alikuwa na Bwana mlimani ni kwamba Bwana alisema ameapa ya kwamba atamuongeza Ibrahimu. Nataka kusoma hilo neno tu kwa muda mfupi kutoka mstari wa 13. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahala hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. So wakati ambapo tunapokuwa na mawazo ya kwamba vile Mungu hupeana katika mlima wake inapatikana, kuna mawazo mengi ambayo yanaweza kutupata, mambo mengi ambayo tuweza fikiria, na mara nyingi tuwafikiria juu ya Mungu kupeana, na ni jambo ambalo liko sawa, lakini wazo lililo kamili ni kwamba Bwana Mungu hupeana mwana kondoo. Hiyo ndio wazo lililo kamili. Bwana Mungu hupeana mwana kondoo wacha tuseme wa sadaka kwa ajili ya sisi. Kwa ajili ya sisi ametolewa badala yetu. Amen. Maandiko inasema mwana kondoo huyu alitolewa atolewe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwana wa Ibrahimu. Kwa hivyo hata Yesu ajapo katika maisha yetu, kuna sehemu nyingi sana ambazo anasimamia majuto yetu, na hata sehemu zetu ambazo zingekuwa zinahitaji kuuawa zanusurika kwa sababu Bwana Yesu alishatolewa kwa ajili yetu. Na unaposikia neno linapeanwa kama jina la Bwana, kama maandiko vile inavyosema ya kwamba Bwana hupeana au katika mlima wa Bwana itapatikana, ni kumaanisha ya kwamba hii ni kanuni au ni kitu ambacho ni mojawapo ya njia za Mungu kujulikana. Mungu anajulikana kama Mungu apeanaye. Na tunaposoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, mstari ambao tumeuzoea sana, ya kwamba kwa maana kwa jinsi hii Bwana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Maandiko yatuonyesha wazi ya kwamba kusudi la hili jambo halikuwa kuharibu, halikuwa kuua, kusudi lake lilikuwa kudhibitisha, kuweka msingi asili ya Mungu ya upendo unaopeana. Amen. Upendo unaopeana. Na ni vizuri wapendwa kufahamu hivyo kama kusudi la Bwana au jina la Bwana katika maisha yetu. Maana sasa amefanyika baba yetu, na yeye ni Mungu apendaye kujulikana kama baba anayepeana. Amen. Na anaanzia pale mwanzo. Maana tulisoma na wewe ya kwamba katika ile nyumba iliyojengwa na Suleimani, katika mahara pa nje, ile ua la nje, inaonekana ya kwamba walikuwa wameweka madhabahu, mahara pa kutolewa sadaka. Na ili upate kufika mahara Mungu ataongea na wewe katika patakatifu pa watakatifu, pale ndani alipoeleza Musa kutoka kwa juu ya kiti cha rehema na katikati ya makerubi, Nitaongea na wewe, nitanena na wewe. Ndio Mungu anene na wewe, ahitaji kwanza sadaka itolewe kule nje. Na sasa ndio atengeneze njia. Bwana Mungu pia ameingia mahara pa kutoa hiyo sadaka mwenyewe. Amen. Nataka hilo jambo ulishike vizuri, ya kwamba ndio akualike na usigharamike kwa kuja kwako. Hata sadaka inayohitajika mle nje juu ya madhabahu, sadaka ya mwanakondoo ni yeye mwenyewe anayetoa. Amen. Na maandiko inasema basi kama Bwana Mungu hakumzuilia mwanawe bali alimtoa kwa ajili yetu, basi itawezekanaje pamoja naye asitupatie vitu vyote vinavyohitajika kwa sababu ya maisha haya na kwa sababu ya kuwa sisi ni watauwa wake. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio tunapata ujasiri wa kwamba maisha yetu itakuwa sababa, maisha yetu itakuwa salama. Tunapokuja kwake kwa maombi siku kwa siku, twasema utupe leo riziki yetu ya kututosha. Tuna ujasiri, maana twajua hata sadaka ya kumkaribia ni yeye anayetoa. Amen. Bwana asifiwe sana. Ningependa uwe na ujasiri katika moyo wako ya kwamba ni kusudi la Bwana hata kuacha, hata kupungukia. Bwana Yesu, maandiko yaonyesha ndiye ambaye alikuwa anaitwa na Daudi Bwana wangu. Na Biblia pia yaonyesha ya kwamba Daudi alisema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huyu mchungaji ni mchungaji anayetoa sadaka ili tupate kuwa usalama, sadaka za dhambi zetu, sadaka za maisha yetu zinazohitajika, sadaka za amani yetu, sadaka za ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria Bwana akitupatia nafasi tutaziona zile sadaka ambazo Mungu anatoa kwa ajili yetu. Na sadaka hizi anapozitoa, anazitoa kama mfano ili atupatie ujasiri. Atupatie ujasiri. Tusiwe watu wa kuogopa na tusiwe watu wa kuona kama tutaachiliwa. Tusiwe watu wa kuona kama twahitaji kujitetea, twahitaji kujipigania, twahitaji kuamuka mapema na kulala usiku sana ndio tuweze kula chakula katika dunia hii. Tuweze kuelewa ya kwamba kile alichokuwa amesema kwa Adam ya kwamba kwa jasho la uso wake atakula, ya kwamba ndicho pia kilichoondolewa alipoondoa laana katika ardhi, katika kitabu cha Genesis chapter number 8 verse number 22 na kuteremka chini. Amen. Maana alisema moyoni, tulisoma na wewe, sitailaani ardhi tena kwa sababu ya mwanadamu. Hiyo ni kumaanisha ardhi yaweza toa unono wake, si lazima kwa jasho na kwa tabu ule chakula. Amen. Wacha wapendwa, tujitoe kumtumaini Bwana na kumwamini, ili kile tunachokifanya na kile tunachopata kufanya tunafanya kwa mioyo yetu yote, lakini si kana kwamba tuwatumwa, si kana kwamba tumelaaniwa, si kana kwamba tunajitetea, ni kana kwamba sisi ni watenda kazi pamoja naye na tunatazamia atabariki kazi ya mikono yetu kwa sababu tunachofanya kinampendeza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Angalia mwenzako, mweleze relax katika Bwana. Amen. Miaka hii yote umeishi hautakufa, na kuhakikishia Bwana ni mchungaji mwema. Amen. Na anajua kulinda kondoo zake na pia anajua kuzilisha. Haleluya. Basi maandiko hapo yatuhakikishia alitoa huyu mwana kondoo ili atolewe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwana wa Ibrahimu. Nataka niteremke hapo chini. Maandiko yatuonyesha vile ambavyo huyu Bwana alipoona vile Abraham amekuwa wa kutii na vile alivyoona ya kwamba amejitoa. Maandiko inasema ya kwamba malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki. This is God's so, inaitwa nini? Swearing. Ni Mungu anaapa. Hallelujah. Ni Bwana Mungu anaapa. Na kiapo hiki ni kwa Ibrahimu na uzao wake. Twasoma hayo katika kitabu cha Wagalatia Ya kwamba ahadi zimepeanwa kwa Ibrahimu na mwanawe, na ahadi yetu ni kwamba Bwana Mungu ameapa ya kwamba kutubariki atatubariki. Listen again to what the Lord is saying. Bwana anasema nini? Akamuita mara ya pili toka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu. Ehe. Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa nini? Mlango wa adui zao. Haleluya. Hili ndilo jambo ambalo Kristo ajapo pia anasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu adui zetu hawatatushinda. Glory to God. Bwana asifiwe sana. Na ni kwa sababu tu ya mfano huu, Ibrahimu hukunizuilia mwanao wa pekee, na umefanya vile nilivyokueleza. Maana wapendwa, Bwana Mungu ndiye wa kwanza kufanya kile anachosema tufanye. Akisema utoe dhabihu, ndiye wa kwanza kutoa dhabihu. Akisema unyenyekee, ndiye wa kwanza kunyenyekea. Akisema ujitie nira yake, ndiye wa kwanza kuivaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mahala mpendwa utakapoenda ukute uko peke yako, ukute unafanya kitu ambacho Mungu hajakutangulia. Na maandiko hapa inasema wazi ya kwamba atabariki Ibrahimu na uzao wake utakuwa kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Sasa uzao ni neno ambalo linazungumzia sio tu wingi wa watoto, inazungumzia wingi wa kile kinachotoka ndani yako, wingi wa kile unachopanda. Ukipanda mbegu moja, uzao inaongezeka. Hallelujah. Glory to God. Na hapa ndio maandiko inasema tumechaguliwa ili tuzae mazao na mazao yetu idumu. Tumekuja kwa baraka hizi, mazao yetu yawe mengi, mazao yetu yadumu. Haleluya. Twaomba maombi machache, impact inakuwa nyingi. Tunapanda mbegu kidogo, tunapata ufunuo mkubwa. Tunatembea kwa kazi chache, tunapata mazao na matokeo mengi. This is the promise of God for us. Bwana asifiwe sana. Hey, glory to God. Na maandiko inaendelea kusema ya kwamba uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Sasa kama wewe ni uzao wa Abraham, elewa ya kwamba ushatolewa kiapo. Amen. It is not just a promise, it is a swearing. Sio tu Mungu amesema, hapana, ameapa kwa nafsi yake mwenyewe. Uzao wa Ibrahim utamiliki milango ya adui zao. Glory to God. Kama Bwana ameapa, wapendwa, effort yako ni kidogo sana. Kila unachohitaji kuongeza ni kitu haba. Maana Bwana Mungu ndiye anatazama nafsi yake. Hakutazami wewe, anatazama nafsi yake. Anasema kwa sababu nimesema hii mimi mwenyewe, na kwa sababu ni mimi nimeapa na mimi mwenyewe, basi sina budi kuhakikisha wewe umeshinda vita. Wewe umeshinda adui zako. Chochote kitakachoinuka kinyume chako hakitakuwa na mamlaka kinyume chako. Watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Kila ulimi utakaonena kinyume chako katika hukumu, wewe utaulaani, maana wewe umemiliki baraka hii. Hallelujah. You have occupied the blessing of God. Wakati Bwana anaposema occupy until I come, anaposema kalia mpaka nikuje, hasemi tukalie nchi, hasemi tukalie adui, anasema kaa katika ahadi yangu, kaa katika nilichokueleza, kaa katika imani, hold on to your faith. Maana Bwana Mungu ni mwaminifu kufanya alichoapa. Usikiache na usikiachilie, maana mwenye kuahidi ni mwaminifu. Glory to God. Hallelujah. This is why the gospel is exciting. Kwa sababu injili sio sisi kutafuta Bwana. Injili ni Bwana kututafuta.
Ni Bwana kutufungulia milango, ni Bwana kuangusha adui zetu, ni Bwana kushindana vita zetu, ni Bwana kutusaidia mahala ambapo hatungeweza kupita. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka leo mpendwa, utakapokuta uadui umeinuka kinyume chako, elewa kuna ahadi na kuna kiapo. Glory to God. Usiangalie hali useme hii itanimaliza. Unaiangalia unasema wewe jigambe na ujitokelezee vile unataka, lakini mwisho wa mambo ninajua, kwa sababu nafsi ya Bwana yaishi na kwa sababu mimi ninaishi. Ni muda kidogo tu, wewe ndio utashuka na mimi nitapanda. Wewe ndio utajiuzuru na mimi nitasimama. Naweza kuwa mavumbini leo, lakini ni muda kidogo nitakalia kiti cha kutawala, kwa sababu Bwana ameapa kwa nafsi yake jambo hili atalitenda. Glory to God. Kwa hivyo twaona si sadaka tu, si mlima tu, si kondoo tu alipatikana. Kuna vitu nyingi sana zilipatikana siku hiyo. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Mungu aweza kuonekana kama ametoa mbegu kidogo. Waweza kuona umepewa Yesu, uulize sasa nimepewa nini hii? Inakaa aje? Hii wokovu inakaa aje? Nimeokoka ni kweli, lakini sina pesa. Wanasemaga nimefanya nini? Nimesota. Mavazi sina, marafiki sina, kwa nyumba sikai, sionekani, sina uso, sina umbo, sina urembo, sina hii. Hesabu zote huna, lakini elewa ulichopewa ndani ya Kristo Yesu, mwana kondoo wa Mungu, inahusu nafsi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jiwe la dhamana kwetu sisi tunaoamini. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Haleluya. Sisi ndio tumebeba baraka ya mataifa. We are the solution. We are the salt of the earth. Kwa hii kiapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali kwingi ambapo nishawahi enda nakuta kuna vuruga, nikishaingia kuna kuwa na amani. Unajua wewe ni kwa sababu hujiangalii, hauelewagi umebeba nini, lakini dunia inaelewa na mataifa wanaelewa. Ndio sababu unaonaga hata wengine wanapendaga mahara unakaa, wanapenda kuja kukaa hapo, wanapenda kuja kukaa kwa kaduka yako, sio ati wananunua. Hapana, wanataka kuja kukaa hapo. Hapo ndio nuru iko wakati kuna giza, wakati matabu zimesonga watu, mahara ulipo ndio Jerusalemu iko, hapo ndio Mungu wako, hapo ndio kiapo ya Mungu iko. Wewe ni wa dhamana kuliko vile unavyofikiria. Wewe ndio chumvi ya dunia hii na wewe ndio nuru gizani. Bwana Mungu ameng'aa ndani yako na ndani yako ameziweka baraka tele. In you the seed of Abraham. Hey, ndani yako mataifa watajibarikia. In you. Glory to God. Na ndio sababu wapendwa, unajua siku za zamani nilikuwa mlevi, lakini nikienda kwa club tulikuwa tunacheza nyimbo za Munishi, tulikuwa tunaweka jukebox ile ilikuwa inawekwa mashilingi, tunaweka nyimbo za Wakristo, kwa sababu huko ndiko amani iko, huko ndio kuna ishara ya tumaini. Tuko kwa shimo ndio, lakini twajua siku moja tutakumbukwa. Glory to God. Usistuke na kile kimekufunga leo. Elewa ya kwamba kunalo tumaini. As long as roho yako inavutwa na Mungu, kuna mahara anataka kukupeleka, na maisha yako badala ya kuangamia itapata sadaka hii. Mlimani mwa Bwana inapatikana, na wewe utajumuika pamoja nasi, utaokoka, ufurahie hili jambo ambalo twalifurahia usiku na mchana. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu wengine wakijigamba na vile walivyo na mali, sisi twajigamba na vile tulivyo na Mungu.
Hey, hao wanalinga na vile walivyo na magari makubwa. Sisi twatembea miguu tukisabaraika kidogo, sekaraboshanda, tukifurahia kwa sababu kile tulichopewa hakipatikani duniani na hakijatoka hapa, kimetoka mbingu ya mbingu, mahali Mungu anatawala, na tumepewa kama kipawa, jiwe la dhamana. Kila mahali linageuka, maandiko inasema inabarikiwa na inastawi. Hallelujah. Glory to God. Maana watakapofika mwisho ni wewe watatafuta. Wewe waliyedharau. Walipofika mwisho wakuu walienda kutafuta Yesu. Hata waliokuwa na vyeo. Wengine wanaenda usiku. Unakumbuka ndugu ambaye alikuwa anaitwa Nicodemus? Alienda usiku kwa sababu ni kubaya, ni kubaya. Kuna mambo sielewi, nataka kuingia mbinguni na sijui njia. Uliojuaye njia ya mbinguni ni wewe, sio hao walio na hizo. Kwa hivyo usiku kutakapofika mahara wanataka njia ya mbinguni, hawajui ni wapi, watakuja kwako. Glory to God. Magonjwa ikiwazidi ni wewe watapigia simu. Tunajuaga unaombaga, ombaga sasa, kwa sababu ni wewe unasikikaga. Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Ulichopewa ni kitu cha ajabu sana. Usikidharau wala kuhesabu si cha dhamana kwa sababu ya mitindo na vipimo vya dunia hii. Dunia hii inainua kimo cha vitu ambavyo ni vya kawaida kama ni vya dhamana. Lakini katika mahara tumeitwa, twaelewa vilivyo vya dhamana si vitu, ni mwenye vitu. Na vitu vyote ni vya Mungu wetu, na huyo ndio tumepewa. Afadhali kupewa Mungu kuliko kupewa vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni afadhali kuwa na kibali na Mungu kuliko kuwa na kibali na vitu. Bwana asifiwe sana. Maana ukiwa na kibali na Mungu hata hizo vitu hutapungukiwa. Amen. Na maandiko inasema ya kwamba ni kiapo. Wacha tupige hatua basi. Tumeweka msingi siku ya leo, na nilikuwa nataka kuwasilisha jambo hilo kwa sababu ni kitu cha dhamana wewe kutovunjika moyo na kuinuka kupitia kwa imani katika neno la Bwana, kuelewa Bwana Mungu amekutendea nini. Tuliona Ibrahimu aliweka kuni juu ya mwanawe Isaka, na maandiko yasema ya kwamba Isaka alimuuliza, kuni ninaona na hata moto, na lakini wapi kondoo wa kutolewa sadaka? Na Bwana Mungu amefanya neno hili liandikwe na Musa, maana Musa ndiyo aliandika vitabu hizi tano za kwanza, ili sisi wapendwa tuweze kuja na tunapozisoma tuweze kuelewa vile ambavyo Bwana Mungu anafanya, hasa katika siku zetu sisi ambao tumebarikiwa kuwa na Agano la Kale na Agano Jipya. Tunaelewa Bwana Mungu amefungua moyo wake kwetu, amefanya hizi vitu ziandikwe ndio tupate kuzielewa. Na tuwaona katika kitabu cha Yohana mlango wa 19 ya kwamba Yesu pia naye aliubeba msalaba. Na hiyo siku Mungu akamtoa mwana kondoo wake wa pekee ambaye alikuwa anashuhudiwa. Wacha tusome katika John chapter 19, na waweza andika kwa sababu tutaenda kwa haraka. John chapter 19, wacha nianze mstari wa 16. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe. Huyu ni Pilato. Walipobishana na hawa watu akaona hawezi kushinda, akamtia mikononi mwa Waisraeli. Nao wakampokea Yesu, akatoka na hali akichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuzi la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Maandiko yaonyesha Yesu alibeba msalaba. Sasa hatuoni moto siku hii. Hatuoni moto siku hii, hatuoni kisu siku hii. Twaona askari, twaona msalaba, twaona misumari, twaona ya kwamba wamegawanya nguo zake, wamefanya mambo mengi tu katika siku hiyo. Lakini wapendwa, tunapoelewa ya kwamba mfano tuliouona pale Mwanzo 22 ndio huu ambao uko hapa, ambao Ibrahimu alikuwa anaeleza Isaka, Bwana Mungu mwenyewe atajitolea kondoo wa sadaka ya kuteketezwa. Sasa siku imefika, Na mwana kondoo ashatolewa, na sasa siku imefika yake ya kutolewa kama dhabihu mbele za Mungu. Nimetangulia kuweka msingi kwa kusema ya kwamba dhabihu hii imebeba mambo mengi tunayoyaona katika yale mambo Mungu amesema. Tunaona ya kwamba imebeba baraka, imebeba kiapo, imebeba ushindi kinyume cha adui, imebeba baraka za mataifa, imebeba mambo mingi. Na mambo hayo yote ni sisi ambayo tumepewa tutekeleze. Hicho kipawa tumepewa sisi ndio twaweza kusema mawakili. We are the stewards of this blessing. Ndio sababu hata kusamehe dhambi tulisoma na wewe majuma kadhaa iliyopita, ni sisi tumepewa jukumu ya kusamehe watu dhambi. John 20 verse 20 and verse 21. Maandiko inasema vile ambavyo Baba alivyomtuma Yesu naye ametutuma sisi. Wowote tutakao wasamehe dhambi zao watasamehewa. Wowote tutakao wafungia dhambi zao watafungiwa. Ni sisi, it's us who have the keys of the kingdom. Ni sisi ambao tuwafungulia watu milango. Maana ni sisi wa kwanza kupokea hii dhabihu ambayo ilitolewa na Bwana Mungu wetu ili iwe dhabihu katika maisha yetu inayotufanya sisi tuwe sehemu ya uzao wa Mungu. Na hiyo sehemu ya uzao wa Mungu ina mamlaka duniani kusamehe dhambi. Vile tu Yesu alivyosema ya kwamba ni vyema wapate kujua ya kwamba mwana wa Adamu au mwana wa Mungu ako na nafasi hapa duniani ya kusamehe dhambi. Sasa anaenda msalabani kuhakikisha ya kwamba mamlaka haya si fake. Mamlaka ya kusamehe dhambi sio kitu tu ambayo unabeba kwa kunena, ni kitu ambayo pia kinakugharimu kwa kiasi. Na maandiko inasema hapa ya kwamba verse number 17, verse number 18, wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Twaona ya kwamba amehesabiwa basi kwa mfano huu kuwa yu katikati ya wenye dhambi, vile maandiko inavyosema, na yeye anakufa kwa ajili ya hawa. Lakini katikati ya wenye dhambi hawa ambao amehesabiwa katikati yao, naonaga picha hii, nakumbuka vile maandiko inavyosema katika Isaya 53 ya kwamba kwa sababu alitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi ya wengi, Bwana Mungu pia amempatia nafasi kugawanya nyara na wenye nguvu. Na tuwaona hawa wezi wawili, hao watu wawili waliokuwa wenye dhambi, mmoja anaokolewa even on the cross. Na kwa hivyo tuwaona kama Bwana Mungu amesimama katikati ili yeyote yule atakayeliitia jina lake apate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yaendelea kusema ya kwamba basi anwani hiyo verse number 19, naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Sasa huyu mtu ijapokuwa yeye alikuwa hajaamini na yeye si Myahudi, aliona ya kwamba kuna kitu hapa kinachotendeka, na akaweka mambo haya au nakala hii iliyo na vipengele viwili. Ya kwanza inasema Yesu Mnazareti. Hiyo inazungumza juu ya mahara ambapo aliishi. Mahara ambapo aliishi. Aliishi katika nchi ya Nazareti. Na kuna siku ambapo mengine tutazungumzia kidogo juu ya maana ya nchi hiyo. Lakini jambo hili la pili, mfalme wa Wayahudi, ndio nataka kusema ya kwamba sasa Yesu amefika msalabani, yaonekana ni mwana kondoo, lakini hapo katika msalaba huo ndio pia kuna anwani ya ufalme wake. Amen. Hapo ndio ufalme wake umetajwa, ya kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi, King of the Jews. Baadaye twamuona, maandiko inasema katika kiti cha enzi cha Baba kama mwana kondoo aliyechinjwa, na Biblia inasema ya kwamba huko anaitwa Simba wa kabila la Yuda, yani anaitwa mfalme wa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, tuwaelewa ya kwamba ijapokuwa Bwana Mungu ametupatia ahadi, kunazo sadaka sisi tunazitoa, na tulitaja hivyo Sunday, ili sisi pia tuweze kufika katika ufalme ambao tumeahidiwa. Basi tunaposema ya kwamba sisi ni jengo la Mungu, ni nyumba ya dhabihu, Dhabihu tunazozitoa twaona kama zinatugharimu, lakini elewa ahadi tunayomiliki ni ahadi ya ufalme. Ni ahadi ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hiyo Yohana tu huyo Yohana mlango wa kwanza ndipo akasema ya kwamba Bwana Mungu ametoa mwana kondoo. Ametoa mwana kondoo. So God has provided the lamb. Bwana Mungu ametoa mwana kondoo. Na huyu mwana kondoo amefanyika mlango. Pazia iliyokuwa imesimama imezuilia makuhani kuingia patakatifu pa watakatifu, na hakuna mtu ambaye angeweza kuchungulia. Maandiko inasema imeondolewa, ndio kila mtu aweze kufika pale. Na pia maandiko yaonyesha na kwamba kila naye Mungu aweze kufikia watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wacha turudi katika John chapter number 1. John chapter number 1. Tusome juu ya hekalu hii. Yohana mlango wa kwanza. Tusome juu ya hekalu hii. Twamuona Yesu kama hekalu. Twamuona kama mwana kondoo. Wacha tusome vipengele hizo zote mbili kwa sababu nafikiria zinafaa. Katika John chapter number 1, Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29, hapo ndipo Yohana anapomuona mara ya kwanza, anamtanguliza. Anasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa kuwa alikuwa kabla yangu. So sasa ndugu huyo Yohana anamtanguliza Yesu, ana introduce, analeta habari za ajulikane ni nani. Na anasema ya kwamba huyu ndiye yule ambaye ni mwana kondoo wa Mungu, alikuwako, alikuwa mbele yangu, na huyu ndio nilisema ya kwamba anakuja. Anaendelea kusema ya kwamba wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Anasema ya kwamba sababu yake ni ili aweze kumtanguliza, alikuja awe mtangulizi, sijapokuwa yeye hakumjua, kwa sababu inabidi yeye ajulikane. Inabidi yeye ajulikane. Wapendwa, yule unayehitaji kujua ni huyu Yesu. Yohana alikuja amtangulize, na anamtanguliza kama mwana kondoo, lakini pia anamtanguliza kama yule aichukuaye dhambi ya ulimwengu na yule ambaye mwishowe atatawala. Anasema ana mamlaka na ana sifa na staha ambazo huyu Yohana hawezi kufikia. Maandiko inasema tena Yohana akashuhudia akasema, nimemuona Roho akishuka kama hua juu kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Yohana anazungumza juu ya mamlaka na kibali ambacho Yesu amepata kwa Baba, ya kwamba apewe Roho wa Mungu ili aweze kutembea na yeye. Kwa sababu ijapokuwa ni mwana kondoo, huyu mwana kondoo aliye sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya Mungu, ndiye pia ambaye amebeba mamlaka yote ya Mungu duniani. Twende mbele, nataka kuruka mistari kadhaa niende verse 35. Tena siku ya pili Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Hata aliyekuwa mtangulizi hakuwa na shida wanafunzi wake kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twaweza kuja wapendwa kama watu walio sauti inayolia nyikani, twawahubiria juu ya Yesu, na waweza kuwa ya kwamba mnafuata wahubiri kama sisi. Ni jambo la kawaida tunapoanza safari. Uliyesikia sauti yake ndiyo unayekuwa na uhusiano naye. Lakini ningependa kusema tunapoendelea katika masomo haya uweze kuelewa ya kwamba kusudi la sisi ni uweze kumjua Yesu na uweze kumfuata Yesu. Amen. Kusudi letu sisi sio tufuate sisi. Hapana, hata sisi tuko safarini. Hata Yohana alikuwa safarini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yetu ni Yesu apate kujulikana, kwa sababu yeye ndiye aliye suluhu. Yeye ndiye ambaye Ni maskani yetu ya kuishi. Yeye ndiye ambaye ni hekalu la kwanza lililo hai lililotembea katika dunia. Twende katika mlango wa pili. Twende mlango wa pili. Maandiko inasema verse number 13. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza, yaondoeni haya, musiifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Sasa haya ni mambo ambayo ni ya muhimu sana. Hatuna muda mrefu ya kuyaingia kuyatazama kwa undani. Lakini wapendwa, nyumba ya Mungu, hekalu ya Mungu sio nyumba ya biashara. Sio nyumba ya biashara. Bwana Yesu atukuzwe. Kusudi letu katika dunia, ijapokuwa kuna mawazo tunayoyatumia katika ufalme ya kusema ya kwamba sisi ni kama wachuuzi, sisi ni kama wawekezaji, sisi ni kama watu ambao wanakuwa na hazina tunayoitumia kuzaa hazina zaidi. Hiyo hazina ambayo ni neema ya Mungu tunayoitumia kuzalisha neema. Hiyo hazina ambayo ni Kristo ndani yetu tunayeitumia kama mbegu ya pando katika maisha ya wengine, ili na hao waweze kupata kile tulicho nacho. Ijapokuwa tuna mawazo kama hayo, twaelewa ya kwamba kile kinachoendelea ndani ya maisha yetu hasa si kazi ya biashara. Amen. Sio kazi inayohusu fedha. Tumekuja ulimwenguni ndio, twazitumia fedha ndio, lakini kusudi letu sio kazi inayohusu fedha. Kusudi letu ni ya juu zaidi. Nataka kuruka mistari kadhaa niende mstari wa 18. Maandiko inasema basi Wayahudi wakamjibu. Au wacha tusome hiyo mistari iliyobaki. Verse 17, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami kwa siku tatu nitalisimamisha. Maandiko inaendelea kusema, basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, wewe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Sasa twaona ya kwamba kuna hekalu, jengo ambalo Yesu yuko ndani, hata analitumia, anazungumza mambo haya akiwa ndani, na anasema ni nyumba ya baba yake, lakini hasa anazungumza juu ya hekalu ambayo ni mwili wake. Amen. Kwa hivyo kuna jambo ambalo ni la ndani zaidi. Wakati tunapotazama huyu Yesu, tunaona mwana kondoo, lakini pia twaona hekalu. Twaona hekalu, twaona nyumba ya sadaka, wacha tuseme hivyo. Maana pale mwanzo nyumba iliyojengwa na Suleimani, Bwana Mungu amesema aliichagua kwake iwe nyumba ya sadaka, a house of sacrifice. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu sikibii naenda polepole haya mambo yaweze kushikana ndani yetu. Nasi pia tumechaguliwa tuwe makuhani hapa duniani. Nasi pia tumefanywa hekalo la Mungu. Nasi pia tumefanyika vile Yesu alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo yale yaliyokuwa yanatendeka katika hekalo hili yanatendeka kwetu. Sasa ile hekalo iliyokuwa mwili wa Yesu ambaye alikuwa anasema ya kwamba ataivunja na kuisimamisha na siku tatu. Na twaelewa anazungumzia juu ya kusulubishwa kwake na kufa kwake na kuzikwa kwake na kufufuka siku ya tatu. Twaelewa hivyo. Na tulisoma na wewe kuhusu naye Ibrahimu alienda safari ya siku tatu ndio akamtoe mwanawe sadaka. Na tukasema hizi ni kama kivuli, ni kama picha. Ni kama vile unavyoweza onyeshwa picha ya mtu kisha mtu mwenyewe atakuja.
Hizo ni kama picha. Sasa twaona ukweli wa mambo. Ukweli wa mambo ni kwamba Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu, na ukweli wa mambo ni kwamba ni katika Yesu kuwa mwana kondoo na kutolewa na Baba, ahadi na kiapo ya Mungu na agano la Mungu linasimama. Agano la Mungu haliko nje ya huyu. Agano la Mungu na baraka zake zote ziko ndani ya huyu ambaye ni Yesu Kristo. Maandiko inasema anazungumzia juu ya mwili wake mwenyewe na anaiita hekalu. Kwa hivyo mpendwa, wakati maandiko inasema na wewe unajengwa mawe yaliyo hai, tufanyike jengo la Mungu la kiroho, kutakapotolewa sadaka za kiroho zinazokubalika na Bwana. Kama pengine huku wako, hiyo iko katika Petro wa kwanza 2 mstari wa 9 hapo, mstari wa 4 tulikuwa tunasoma hapa na mandugu, ukiteremka chini. Wapendwa, haya ni mambo ambayo twahitaji kuyaelewa ili tusije tukaonekana kwamba kuna hasara tunapotoa dhabihu sisi wenyewe au tunapojitoa dhabihu. Maana Yesu alijitoa dhabihu. Dhabihu hii Yesu aliyojitoa inafanana na dhabihu ya dhambi ambayo ilitolewa katika nchi ya Misri wana wa Israeli walipokombolewa. Na hili ni jambo la kushangaza sana, maana katika nchi ya Misri hatuoni Bwana Mungu akieleza Musa, eleza wana wa Israeli waungame dhambi zao, waeleze ya kwamba nitawaokoa, lakini kwanza waungame dhambi zao. Tunaona akisema waweke mwana kondoo kando, kisha wamchinje, wapake damu kwa mlango, na wakati Bwana Mungu atakapokuwa akitembea Israeli, atakapoona damu kwa milango, atapita juu ya nyumba hiyo. It shall pass over. Hiyo nyumba haitapatikana na maafa, haitapatikana na uharibifu. Kwa sababu kuna mwana kondoo ambaye ametolewa badala ya mzaliwa wa kwanza wa nyumba hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona kwamba ni kama ni katika Yesu mambo yale hata yaliyotendeka mbeleni yanakuja kuonekana vizuri. Kumbe hata sadaka hizo, au tuseme kondoo zilizochinjwa usiku huo, kumbe hata nguvu za ukombozi iliyofanyika kule nchi ya Misri, ndio Firauni aseme sasa tokeni mwende, endeni mkatolee Mungu wenu dhabihu. Kumbe ilikuwa imegharimu sadaka kama hii ambayo Mungu alifanya, na kumbe ilikuwa ishara ya kwamba Bwana Mungu alishatolea hawa watu dhabihu ndio waweze kukombolewa. Praise God. Wacha nirudie hilo jambo tena ulishike vizuri. Bwana Mungu alieleza Musa, eleza wana wa Israeli, viongozi wa nyumba, wachinje kondoo, wapake damu kwa mlango. Ilikuwa ishara ya ile kitu Mungu alikuwa amefanya juu yao. Amen. It's an image ya kile kitu Mungu alikuwa amefanya. Maana Bwana Mungu alikuwa amewachagua kama mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Pengine umesahau. Wacha turudi hapo. Wacha turudi katika kitabu cha Exodus chapter number 4. Wajua naweza kukimbia na nikuache nyuma, lakini ni vizuri tuweze kushikanisha haya mambo. Kwanza tuende Kutoka 12. Tuende Kutoka 12 ndio haya mambo yaingiane vizuri. Tushike haya mambo ya hii sadaka. Tutaanza kusoma mstari wa kwanza, alafu tutarudi katika Genesis, katika Kutoka 4, ndio tushikanishe haya mambo. Bwana akasema na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake ili aliye karibu na nyumba yake na watoe mwana kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Nataka kuruka mistari kadhaa. Ruke mistari kadhaa. Verse number 11, tena mtamula hivi, mtakuwa mmefungwa viuno, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, Pia mtamula kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. So hapa tuwaona ya kwamba Bwana Mungu anasema ya kwamba ni wana wa kwanza, wazaliwa wa kwanza ambao watapigwa. Sasa hawa wazaliwa wa kwanza, hakuna nyumba haina mzaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza, nyumba za Waisraeli, hata nyumba za Wamisri, hata kondoo, hata wanyama wote, hakuna asiye na mwana mzaliwa wa kwanza. Na sasa hao ndio Bwana Mungu anasema watapigwa. Badala anasema wazaliwa wa kwanza wote watengwe ni wake na watolewe sadaka badala yao ili wawe wa Mungu. Na mwisho anaeleza Musa, utalihesabu kabila la Lawi, kwangu watasimamia wazaliwa wa kwanza wa Israeli yote, waje wanihudumie katika hekalu. Amen. Kwa hivyo tuwaona ya kwamba kuna mambo ya ndani sana yanayohusu hekalu hii. Yesu anasema mimi ndiyo hekalu, au mwili wake ndiyo hekalu, lakini ule mwili ni wana wa Israeli hawa wote. Tuende katika mlango wa 4, Kutoka 4. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka chapter number 4. Nataka kusoma mahali ambayo inasema ya kwamba Bwana akamwambia Musa vile atakavyoeleza Firauni. And my eyes are not seeing very quickly. Umefika? Let me find this scripture kwa sababu ni ya muhimu sana, tusije tukakimbie. Let me read from my Swahili Bible. Yes, lakini sasa sioni vizuri hapa. Ah, nimeipata. Yes. Verse number 22. Wacha tuanze verse 21. Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia uzifanye mbele za Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako, lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao. Wewe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Mimi nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. So jambo hili tumelizungumza mbeleni, lakini nataka uone picha hii ya kwamba vita ambazo ziko hapa ni wazaliwa wa kwanza. Mungu anahesabu Israeli wote, ijapokuwa anatoa picha ya wapake damu kwa mlango, mzaliwa wa kwanza kama mmoja anusulike, asije akafe usiku huo. Israeli wote kwa Mungu ni kama picha ya mzaliwa wa kwanza. Amen. Anasema eleza Firauni, Israeli ni mwanangu, mzaliwa wangu wa kwanza. So Israeli wanahesabiwa kama vile ambavyo Yesu anahesabiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo twaona wazo la Mungu la kutoa sadaka ya Pasaka, ambayo Yesu pia kwetu ni sadaka ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Twaona wazo hilo, kusudi lake lilikuwa ya sadaka ya badala ya wana wa kwanza wafe, kuwe na kondoo itakayochinjwa Damu yake iwekwe kwa mlango, ndio hao wana wazaliwa wa kwanza wasije wakafa. Haleluya. Ndio wasije wakapigwe. Kwa hivyo hapa tunazungumza ya kwamba hii hekalu ambayo imetolewa, ambayo ni mwana kondoo wa Mungu, ambayo ni Kristo Yesu, hii mwili ambayo imetolewa inayo makusudi mengi sana yanayohusu kusudi lililo katika damu iliyo ndani ya mwili huo, lililo katika kusudi ya kwamba wazaliwa wa kwanza hawaangamii, iliyo katika kusudi ya kwamba Bwana Mungu anatumia jambo hilo kuleta hukumu juu ya miungu ya Misri. Amen. It is not a simple thing. Sio jambo kidogo tu hivyo. Maana anasema usiku huu nitapita katikati ya Misri. Wazaliwa wote wa kwanza watakufa na nitaihukumu miungu yote ya Misri. Can you imagine the power of that gift? Can you imagine? Kwa sababu Bwana Mungu haji tu, si mwana kondoo tu wa kwanza ambaye anaokolewa wa nyumba ya wana wa Israeli. Hapana. Kuna kazi nyingine kubwa inayofanyika ya kuhukumu miungu, ya kuhukumu mashetani, ya kuhukumu vinyago, ya kuhukumu mamlaka. Na Bwana Mungu anasema nitaifanya kwa sababu hii, mzaliwa wa kwanza wa Firauni atakufa, ndio ijulikane nimemalizana na miungu ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. So Yesu anapokufa kwa ajili yetu, glory to God, adui yoyote unaoweza kuhesabu, amefanya hesabu zao, wamemalizikia hapo. Wacha tuwahesabu. Amemaliza adui wa dhambi. Amen. Dhambi zilizokutawala. Unajua waweza kuwa kama mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa mvutaji sigara, nilikuwa nimefungwa na tumiungu tu. Vitu zilizonitawala zinahesabiwa zote katika orodha ya vitu alivyovihukumu kwa kumpokea huyu mwana kondoo. Sio tu mimi ambaye nimenusurika kifo, sio tu, unajua wapendwa, hata miili hii ambayo tumevaa iliyozaliwa ya kwanza katika dunia hii, hata hii itaokolewa kwa ishara, maana makaburi itafunguka. Na maandiko inasema wale waliolala hao ndio hatutawatangulia, hao ndio watafufuka kwanza. Kwa hivyo hata mwili huo umevaa, hebu itazame vizuri, kuna chembe chembe za mwili huo zitaokolewa. Mzaliwa wa kwanza atafufuliwa tena. Nothing in you will be lost. Hakuna kitu ndani yako kitakachopotea. Glory to God. Najua nazungumza, naenda mbele narudi, kwa sababu haya mambo kila mtu anaishika kwa njia tofauti. Maandiko inasema ya kwamba miungu ilihukumiwa hapo. Ilihukumiwa hapo, miungu ya Misri. Kuna vitu ndani yangu vilihukumiwa. Hata wewe ulipookoka kuna vitu ndani yako vilihukumiwa. And good news is, hata sasa hakuna miungu yoyote iliyokuwa imekufunga. Ile imehukumiwa umejua na umeona imeangamia, na ile hujaona hakuna hata moja haijahukumiwa. Glory to God. Na kuhukumiwa ni kusema ya kwamba haina nguvu tena, imenyang'anywa mamlaka ya kutawala, na ya kwamba imetiwa korokoroni, imetiwa katika mateka, imetiwa vizuizi, ya kwamba haiwezi tena kuwa na mamlaka au njia au mahara pa kukushikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na twaona jambo hili Bwana Mungu alilitenda katika Firauni. Twaona alilitenda, katika nyumba ya Firauni. Mzaliwa wa kwanza wa Firauni amekufa. Na kwa sababu hiyo amesema wana wa Israeli waende. Mpendwa, wewe umefunguliwa kwa gharama iliyotolewa. Sio tu gharama, si gharama ya wana kondoo wa dunia hii au wanyama. Wewe umefunguliwa Kwa sababu ya damu iliyomwagwa, damu ya mwana kondoo wa Mungu, damu ya Yesu Kristo, damu ya dhamana, damu inayonena mema kukuhusu, damu iliyokuwa katika hekalu hiyo ndiyo damu imefanya uketi hapa leo, na hiyo ndiyo damu ambayo ni tumaini la maisha yako inayokuja, kwa sababu Bwana Mungu amemtoa mwanaye na tumeshuhudia amemfufua kutoka kwa wafu. Basi twajua tulalapo tutafufuka. Kwa hivyo hatuogopi tena, hatuinami tena, hatuwezi kuinamia miungu ya Misri tena. Misri yetu haina mamlaka tena juu yetu, maana sisi ni mashahidi. Aliyelala mavumbini, aliyekufa alifufuliwa kwa sababu alikuwa hekalu la Bwana. Glory to God. Angalia rafiki yako, mweleze hutapotea. Praise be to God. Hakuna kitu yoyote tunayotoaga sadaka inapotea. Sadaka zetu zote ni za dhamana. Nataka ushike hilo jambo kutoka sasa. Unaposema thank you Jesus, sadaka za shukurani ni kitu cha dhamana sana, na kinafanya kazi kubwa kuliko vile maneno hiyo inavyosikika. Glory to God. Waweza kufanya pepo zihukumiwe, adui zako wahukumiwe na washushwe chini kwa kutoa tu sadaka ya shukurani. Kwa sababu sasa sio sadaka za mwilini tunatoa, ni sadaka za kiroho. Na hizo sadaka tulisema zingine ni sadaka za shukurani, zingine ni sadaka za haki, zingine ni hizo sadaka hizo. Zingine ni sadaka tunapojitoa kupenda watu, tunaposamehe waliotukosea. Hizo zote ni sadaka, ni gharama, ni vitu tunazozitoa kwa sababu ndani yetu kuna rasilimali. Tulisamehewa basi tunasamehe, tulipendwa basi tunapenda, tulivumiliwa hata sisi tunavumilia watu. Kile kitu tulifanyiwa tunapata nafasi ya kukifanya, lakini nataka uelewe kuna nguvu, kuna mamlaka, kuna matokeo, kuna ushindi unaopita vile unavyoweza waza kama mwanadamu katika wewe kufanya mambo hayo. Praise be to God. Bwana Mungu asifiwe sana. Waweza toa shukurani, miungu iliyotawala kwenu ihukumiwe yote. Kusema tu Bwana nakushukuru kwa sababu ya damu ya Yesu, hiyo yaweza kuwa imetosha waliokuwa wafe wanusulike. Usichukulie maneno na sadaka zako kama kitu chuta ambacho ni dhaifu. Wewe ni hekalu ya Mungu, wewe umechaguliwa uwe nyumba ya sadaka, na sadaka zako zote ni za muhimu. Ndani ya Yesu sadaka zilizotolewa zote ni za muhimu, kutoka Pasaka mpaka ya mwisho ya ufufuo, mpaka sadaka ya mwisho ya alipopaa mbinguni Roho Mtakatifu akashuka. Sadaka hizo zote ni za muhimu. Hakuna chochote, hakuna tabu yoyote iliyopotea. Hey, Bwana asifiwe sana. Na hakuna kitu chochote ambacho alitendewa kama dhihaka au matusi au kiboko. Hakuna kitu kilichopotea. Each one of those things was very, very powerful. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, naona ya kwamba hata sasa hatutaweza kufikia mahala ambapo nilikuwa nafikiria tutafikia. Lakini ningependa kukuacha na mawazo haya. Ningependa kukuacha na mawazo haya ya kwamba Yesu Kristo amefanyika kondoo wa Pasaka yetu. Tutamaliza katika 1 Corinthians chapter number 5, chapter number 5. Na tutakaporudi nafikiria, I think yes, Lord help us. Tutakaporudi tutaingia katika ndani wa mambo mengine machache yanayohusu habari hii. Wakorintho wa kwanza 5. Wacha tuzungumze juu ya nguvu za sadaka hii. Wakorintho wa kwanza 5. Nitaanza katika mstari wa 7. Maandiko inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Unaposoma juu ya nguvu za Mungu zinazoachiliwa na Pasaka, Nataka uelewe Pasaka wako ashatolewa. Amen. Pasaka wako ashatolewa. Kristo ashatolewa. Kristo ashatolewa. Na kwa sababu hiyo wapendwa, twaweza kujisafisha. We can be clean because the Passover has been offered. Twaweza kujisafisha. Maandiko inasema hapo ya kwamba tujisafishe na chachu. Wacha tuteremke katika mstari huo mwingine. Inasema ya kwamba basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na mabaya, bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo wa kweli. Sasa hapa tuwaona ya kwamba kwetu sisi kuna kujisafisha ambayo ni somo la sadaka hii ya Pasaka. Maana mwana kondoo aliyetolewa, na tutasoma na wewe nafikiria tukipata nafasi, alikuwa kwanza lazima awe wa mwili mmoja, asiwe na mawaa, asiwe kilema, awe amesafishwa. Na ndivyo Yesu alivyokuwa, mwana kondoo wa pekee wa Mungu ambaye alikuwa msafi, hakuwa na dhambi. Alihesabiwa pamoja na wenye dhambi, lakini hakuwa mwenye dhambi. Na maandiko yatuonyesha alipojitoa kwa ajili yetu, sisi tukapata nafasi ya kusafika. Amen. Wewe waweza ondoa ndani ya moyo wako kwa sababu ya kuegemea sadaka hii maovu. Maandiko inasema hapo verse number 8, waweza toa chachu, waweza ondoa chachu, waweza ondoa chachu. Unapokuja kwa hii karamu, iwe ni ya Pasaka, waweza ondoa chachu, waweza ng'oa kile kinachofanya maisha yako iwe imesitilika katika mambo ya uovu na ubaya, kwa sababu mambo haya hayaonekani kwa wazi, yanakuwaga ndani ya moyo, yanakuwaga yamefichika ndani yetu. Sasa tuna tiba, sasa tuna usafi ambao waweza patikana. Wakati wa zamani, kuna siku niliposikia neno la Bwana likizungumzwa juu ya the replacement, sadaka ya badara, ya kwamba Bwana Mungu alichukua mahala pangu ndani ya Yesu ili mimi nifanyike vile Yesu alivyokuwa. Alikuwa msafi, nifanyike msafi. Alikuwa mweupe wa moyo, niwe mweupe wa moyo. Alikuwa hana ubaya, nisiwe na ubaya. Alikuwa hana uovu, nisiwe na uovu. Wapendwa, twaweza kuweka chini maovu haya yote, twaweza kuyavunja tunapoelewa Kristo, sadaka ya Pasaka yetu ishatolewa. Praise be to God. Ishatolewa. Ishatolewa. Sisi kama makuhani basi twaweza jisafisha. Twaweza jisafisha. Tulitumia picha tukasema nyumba iliyotengwa na Musa iwe nyumba ya sadaka. Pale nje walitoa sadaka za wanyama, lakini walipoingia in the priest court, hao walijiosha hao wenyewe, alafu wakafanya sadaka hao wenyewe. Na tukasema ni mfano wa kujitoa. Ni mfano wa kujitoa. Na pale patakatifu pa watakatifu, kuhani mkuu aliingia mara moja kwa mwaka, na aliingia akijua anaweza kufa. Aliingia akijua anaweza kutotoka huko ndani. Ilikuwa ishara ya kujitoa. Ilikuwa ishara ya kujitoa. Wapendwa, ni vizuri kujitoa ili utembee na moyo safi. Utahitaji kujitoa kukataa uongo ulioko katika dunia hii wakati kama huu. Utahitaji kujitoa kutembea katika weupe wa moyo kuhusu watu, hata kuhusu biashara, hata kuhusu fedha, hata kuhusu maisha ya kawaida. Just normal life. We need to be of clean hearts. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoelewa nguvu za sadaka hii, tunaweza elewa ya kwamba jambo hili lishatendeka ndani yetu. Ni sisi kulichukua, kulipokea, Kuliamini ili Pasaka hii ifanye kazi ndani yetu. Now let me give you 3 points, vitu vitatu ambavyo hufanyika unapojisafisha. Number 1, wakati kunapotokea hukumu, wewe unapitwa juu. Every time there is judgment, kama sasa ni wakati wa hukumu, Pasaka inaua watu, corona inaua watu, you are exempted. Wewe unapitwa juu. Wewe si wa kuangamia wengine wakiangamia kwa sababu ya madhara yanayotokana na hukumu za Misri. Hallelujah. Number 2, wakati huo wa hukumu hizo ndio wakati wako wa kuinuliwa cheo. This is the power of the sacrifice of Passover, ambayo sasa twaikumbuka tena. Twaikumbuka kwa sababu gani? Twaikumbuka kwa sababu tauni na magonjwa na shida kama zilizotokea Misri zimeanza tena katika ulimwengu wote. Ni wakati wa hukumu ulimwenguni. Basi ni wakati wa kanisa wapitwe juu. Ni wakati wa kanisa watolewe katikati ya Wamisri, wapandishwe cheo. Ni wakati wako mpendwa, uache kuwa mtumwa tena, ufanyike mtawala. Ni wakati wako mpendwa kuanza kutembea na Bwana kwa wazi. Hao walikutwa na wingu, hao walikutwa na kinara ya moto, walitembea katika presence ya Mungu kutoka wakati huo. Tunatangaza macho wazi. Hii sio wakati wa kusema tunatabiri, tunasema revival inakuja. Kwa sababu kama basi tumeona ishara zimeanza ambazo Yesu alisema, na akasema siku hizo za mwisho ataficha watu wake, watu wake watainuliwa, watu wake watakuwa spesheli kwake, watu wake watakuwa kama boni la jicho lake, watakuwa walioandikwa katika panja la mkono wake. Wapendwa, tutakuwa watu walio tofauti. Biblia inasema waweza anguka 1000 mkono wa kushoto na 10,000 mkono wa kulia, lakini hiyo tauni haitakuguza wewe. Kutakuwa na kutenganishwa katikati ya kilicho najisi na kilicho kitakatifu. Kwa hivyo tujitakase, kwa hivyo tuondoe chachu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na mlango umetayarishwa, damu ya mwana kondoo wa Pasaka yetu ishamwagwa, Pasaka wetu ametolewa. Arm yourself with this mind. Hauhitaji kuwa mtu wa uongo tena, hauhitaji kuwa mtu unayetembea katika njia za chini tena, hauhitaji kuogopa tena, hauhitaji kuwa kahaba wa vitu vya dunia na mienendo ya dunia tena, ya kwamba you are giving yourself katika vitu ndio ujiokoe ambazo si za Mungu, ziweke kando. Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake, atakuhifadhi, atakusaidia, atakupigania vita, atakuokoa, na ametoa mwana kondoo kama ishara kwamba kiapo aliyoapa iko hai mpaka leo. Na sasa sio mwana kondoo aliyeshikwa na pembe katika kichaka, sasa ni mwana kondoo wa Mungu, ametolewa kwa ajili yako na mimi. Haleluya! Tusimame kwa miguu yetu tunapomaliza kwa pamoja, tupate nafasi ya kumshukuru Bwana. We just want to say thank you, Father God. Tunataka kumweleza ni asante, na tunataka kusema tuwapokea sadaka hii. Hii sadaka ni yangu mimi. Sijui kama wewe ni nyumba ya Muisraeli, lakini mimi ni nyumba ya Muisraeli. Mimi ni hekalo la Mungu. Mimi nimetengwa ili nisije nikaangamia hapa katika dunia. Na sipo tu kifo, si tu kifo cha mwili ambacho nitaponyoka. Nitaponyoka kifo cha moyo, kifo cha nafsi. Nitaponyoka hata kifo cha rohoni. I shall live and not die. Nitaishi, sitakufa, kwa sababu mwana kondoo wa Pasaka yangu ashatolewa. My brother and my sister, open your mouth and thank God. Mshukuru Bwana and accept the fullness of the power of this sacrifice. Baba, tuwashukuru siku ya leo, sadaka hii uliyoitoa ili tupate upatanisho na wewe, na ili tupate mahala pa kukimbilia, ili tupate damu inayosafisha, ili tupate msamaha wa dhambi, ili Bwana wa mbinguni dunia hii iweze kutokuwa na nguvu juu ya maisha yetu tena, bali sisi tuwe na neema ya kusimama mbele zako kwa Sababu tumepata kibali na kiambaza kilichosimama katikati yetu na wewe kimeondolewa, kimepasuka, kama vile Yesu alisema ya kwamba ni mwili wake uliovunjwa ndio mimi niweze kukukaribia. Na sasa Baba, umenifanya sehemu ya mwili huo, sasa umenifanya kiungo katika mwili wa Kristo Yesu, na kama vile alivyokufa na akafufuka, na mimi nikahesabiwa nilikufa naye na nikafufuka pamoja naye, ndivyo itakavyokuwa na nafsi yangu katika siku za mwisho hii, ya kwamba Baba Mungu wangu, kwa chochote ninachoweka chini kama sadaka, kwa chochote ninachokutolea Bwana, badala ya kufirisika, mimi ndio nitaongezeka, mimi ndio nitabarikiwa. Baraka ulizoziahidi zote ni zangu. Ulitoa kiapo na nafsi yako, ukasema nitaongezeka, ukasema nitajumlishwa, ukasema sitapunguka, mimi ndio nitaongezeka. Hata leo ninaamini, hata leo ninakubali. I fully embrace this word. Hili neno ni langu Bwana, lifanyike mwili ndani yangu. Hili neno liwe sehemu ya maisha yangu, ya kwamba kila kitu ninachokifanya, kila kitu tunachokifanya kama kanisa la Bwana, kila kitu tunachokifanya kama ushirika wa Christian wa Christ Transformation Church, kila kitu tunachokifanya pamoja na ndugu na dada zetu katika mji wa Injinia, kila sadaka tunayotoa katika mwili wa Kristo Yesu, the corporate body, itakuwa ni kama sadaka iliyotolewa na Yesu, akawa mwana kondoo aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Nasi Bwana wa milele, ndiyo tutakapomiliki mji huu, watu wengi wataokolewa na kukombolewa, kwa sababu sisi ndio tumebeba baraka zao, tumebeba msamaha wao wa dhambi, tumebeba Bwana wa mbinguni hata kufunguliwa kwao. Maana sasa siku ya leo, katika kila sadaka tunayotoa, the same power, zile nguvu zilizoachiliwa katika sadaka ya mwana kondoo wa Mungu ambayo ni Yesu, hizo nguvu zinatembea, hizo nguvu zitaokoa watu wa nyumba tulizoziacha, au hizo nguvu zitaokoa watu wa mji huu, hizo nguvu zitaokoa wale ambao wamekaa kama wamepotea, wamefungwa na katika magereza tofauti, wamefungwa na madawa, wamefungwa na ukahaba, wamefungwa na nguvu za giza. Tunatangaza watafunguliwa, kwa sababu wanakondoo wa Mungu, makuhani wa Mungu wamepata nafasi ya kusimama mbele za Bwana katika jina la Kristo Yesu. Sante Bwana wa mbinguni, sisi ni kondoo wa malisho yako, na kwa hivyo tutayari Bwana wetu tutembee na wewe katika sadaka za kiroho, ili wewe uweze kutimiliza yale ambayo unasema. Cha kwanza tunachofanya Bwana ni kuondoa chachu katikati yetu. Twaondoa uovu, twaondoa uongo, twaondoa ubaya, twaondoa chachu za kila aina. Bwana Yesu ukasema kuna chachu ambayo ilikuwa ni mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo, hata hiyo chachu tunaiondoa. Ukasema kulikuwa na hypocrisy iliyokuwa na Mafarisayo ambayo pia ilikuwa chachu. Twaondoa hypocrisy ya kila aina. We declare hypocrisy has no place in our lives. Sisi hatutakuwa watu wa kutembea katika giza, ni watu wa kutembea katika nuru, watu wa kutembea katika weupe wa moyo. We shall walk in sincerity, we shall walk with an honest heart, we shall walk in truth, we shall walk before our God perfect, because we have been raised up and cleansed by the blood of the Lamb of God and by the water of the Word of God. Asante Bwana wa milele, umetutenda haya kwa kutupenda, umetutenda haya kwa sababu uliturehemu, umetutenda haya kwa sababu umeamua kutupita juu. Katika wakati huu wa corona pia umeamua utatuhuisha, umeamua miungu yote ya Misri itahukumiwa mara tena. We shall see the manifestation of the Word of God again, kwa sababu Bwana umetuandaa katika kipindi hiki, ututumie kujidhihirisha, utukuzwe na uinuliwe. Maana haya tumeomba kwa imani katika jina la Kristo, mwana kondoo wa Pasaka yetu na mwana wa Mungu aliye hai. Amen and amen.